Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa muongozaji wa video nchini Director Joowzey ameibuka kuhusu issue ya Goodluckgozbert kuhusiana na kauli ambazo aliweza kuzungumza kuhusiana na management yake kwamba haikuwa haiwalipi waongozaji wa video kwa maana madirector na kufanya nyimbo zake zisitoke. Sasa Joowzey imemuibua kauli hiyo na kusema kwamba ni uongo kwa sababu yeye ameshuti video 8 za mwimbaji huyo Goodluckgozbert na zote zilikuwa zimekwisha weza kulipiwa na management yake. Sasa nikinukuu kile ambacho alikiandika Director Joowzey aliandika ya kwamba tatizo lilianzia hapa. Hii video tulishuti mwaka 2021 Goodluckgozbert akiwa na Upendo Nkone, na ndio video ya gharama sana Goodluckgozbert kuifanya, na kwa bahati mbaya haikufanikiwa kutoka kwa sababu za msanii, na msanii aliamua kususa kazi kwa sababu zake mwenyewe ambazo hazina mashiko, na aliamua kufanya haya akijua kuwa kwa gharama zile za video zilizotumika isingekuwa rahisi management kuacha kuitoa hiyo video. Kwa nini nimesema haya? Kwa kuwa yapo mambo mengi sana msanii ameongea ambayo ni ya uongo kuhusu management ambayo anafanyia nayo kazi, ambayo ameitumikia. Binafsi nimeshuti video 8 za Goodluckgozbert na zote zimelipwa, na sasa kauli yake ya kusema kwamba video zote amefanya hazijalipwa sio kweli. Aliweza kuandika hivyo Director Joowzey. Sasa mambo yanaendelea kuwa mengi sana, na hii ni kufuatia baada ya kuweza kuchoma lile gari ambalo alipewa na nabii mkuu. Kwa baada ya kupewa kuchoma lile gari akafunguka siku ya jana kwamba management ilikuwa inachukua 60% na yeye alikuwa anachukua 40%, lakini pia akafunguka mengi sana kwamba management yake ilikuwa imsupport katika kazi zake, bali ilikuwa na support watu wengine katika kuhakikisha kwamba muziki unakwenda, lakini mambo yakawa mengi sana hapa katikati, na mwisho wa siku ikamuibua Director Joowzey na kuweza kuzungumza hivyo, kwa sababu amefanya naye kazi muda mrefu, lakini pia ni mtu ambaye umefanya kazi kwa ukaribu sana. Ni mmoja kati ya director ambao ni wakubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya madirector ambao wamefanya kazi nyingi sana na Goodluckgozbert. Kazi 8 ni kazi nyingi sana kwa msanii, lakini pia ni kazi ambazo mtu anafanya kwa muendelezo. Maana ni mtu ambaye amekuwa akiaminika, lakini pia amekuwa akifanya hizi kazi kwa muendelezo. Japokuwa management yenyewe haijafunguka, management mwenyewe kwa maana manager mwenyewe hajasema kwamba kauli aliyosema Goodluckgozbert ni ya ukweli ama ni ya uongo, lakini Director Joowzey akaona isiwe kinyonge, akatoka hadharani na kufunguka hiki ambacho ameweza kukisema, kwa maana ya kwamba amesema kwamba Goodluckgozbert ni muongo na kwamba management ilikuwa inalipia kazi zote ambazo ilikuwa inafanya, na zingine zilikuwa za gharama kama hiyo ya Goodluckgozbert na Upendo Nkone ya mwaka 2021, na kuelezea mambo kama hayo. Weka comment yako hapo.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.